Mwizi! Mwizi jamani, mwizi! Jamani, naomba mnisaidie, mwizi kaniibia hela zangu.
Wewe ni nani na unafanya nini nyumbani kwangu?
Kaka, naomba unisaidie kwanza, nitakuelewesha vizuri baadaye.
Nakusaidia vipi wakati sikufahamu?
Tafadhali kaka, naomba unisaidie. Kuna watu wabaya wananifuatilia na wanataka kunikamata wakati sijafanya kosa lolote.
Sasa si ungekimbilia kituo cha polisi kama unahitaji msaada?
Polisi ndo waliotumwa kunikamata, hivyo ningeenda huko ningewarahisishia kazi.
Kwa hiyo kama wakipita hapa wanataka niwaambiaje?
Naomba hiyo nguo yako ya kufanyia usafi niivae, halafu wakipita hapa na kuulizia kuhusu mimi, naomba uwaambie mimi ni mfanyakazi wako.
Karibu.
Asante. Kuna kijana ni mwizi tunamtafuta na amekimbilia uelekeo huu. Amevaa tisheti nyeupe na suruali nyeusi na pia amebeba begi mgongoni. Vipi, umemwona mtu kama huyo?
Hapana, sijamuona.
Na yule pale ni nani?
Yule ni kijana wangu wa kazi tu.
Sawa basi, tunaomba tukague nyumba yako, tukimkosa tutaondoka.
Hakuna tatizo, mnaweza kukagua.
Kwa kweli nimetafuta nyumba yako yote bila mafanikio. Sasa wacha mimi niondoke, lakini ukimuona au kusikia taarifa kuhusu huyo kijana, naomba utoe taarifa kituo cha polisi.
Hakuna shida afande.
Afande.
Ndiyo kijana.
Samahani afande, huyo kijana mnayemtafuta ni huyo hapo.
Hapana, sio mimi. Hii ni nyumba yangu. Huoni hata sijavaa suruali, nipo na bukta tu.
Ni yeye, amekuja akavua suruali yake na kunilazimisha niivae, kisha akanitishia kuwa nikimtaja ataniua.
Kumbe wewe ndio mwizi tunayekutafuta, alafu unajifanya hapa ni nyumbani kwako.
Mimi sio mwizi, naomba unielewe afande.
Haya maelezo utaenda kutoa kituoni, hapa hatusikilizi mtu.
Halo?
Halo cha usiku.
Halo, mambo mpenzi.
Poa.
Najua tu hii simu ni ya habari njema kwa sababu hujawahi kuniangusha.
Mimi si mwamba, vitu vidogo kama hivi vinaanzaje kunishinda akili?
Nakuaminia mpenzi.
Okay, sasa fanya uje tuonane haraka. Nipo mtaa wa pili hapa nyumba namba 1. Njoo tupige dili lingine hapa alafu tuhame nchi.
Nakuja sasa hivi. Yaani hapa umejua kunifurahisha. Hizo pesa ziko wapi kwanza?
Hizi hapa.
Ni nyingi, yaani hapa tumeshatoboa kimaisha.
Hapo bado hatujatoboa. Nataka tupige dili lingine sasa hivi. Yaani hili dili ndio baba lao, na tukimaliza kupiga hili dili likaenda vizuri na kuhakikishia na wizi tunaacha.
Dili gani tena mpenzi?
Nataka tuuze hii nyumba.
He, kwani mmiliki wake yuko wapi?
Mmiliki wake ndo nimemsingizia kuwa ni mwizi. Kwa hiyo polisi wamemkamata na kuondoka naye. Ndo maana nataka tupige hili dili haraka kabla hajarudi.
Du, una hatari we mwanaume. Haya sasa, kwa hiyo hati ya hii nyumba umeshaipata?
Hati ya nyumba lazima itakuwa humu ndani, na kama tukiikosa, mimi naweza kutengeneza hata feki.
Wote mko chini ya ulinzi.
Kwani sisi tumefanya nini afande?
Mlifikiri hatutajua mwizi ni nani?
Lakini mwizi si huyo uliyemchukua mwanzo afande?
Huyu ndio mmiliki halali wa hii nyumba na ameunganisha simu yake na kamera za siri zilizokuwa humu ndani kwake. Kwa hiyo tumeona na kusikia kila mlichokuwa mkizungumza na tumethibitisha kuwa nyie ndio wezi.